Leo katika wilaya yetu ya Ilala, na tunamshukuru Mungu umekuja na neema, na neema hiyo ni neema ya mvua, na mara nyingi mvua huwa ina baraka. Hivyo basi tunakushukuru sana. Tunakushukuru kwa kuamua kufanya ziara ya kututembelea. Ziara hii itatupa mafunzo sisi watu wa Ilala, na tutajifunza kutoka kwako, na pia tunakuhakikishia tuko tayari kusikiliza maelekezo yako na kuyasimamia yale utakayokuwa umetuagiza. Ndugu mkuu wa mkoa, ingefaa nikusomee taarifa, lakini taarifa hii naomba uruhusu nikukabidhi, ila naomba kwa idhini yako nieleze baadhi ya changamoto ambazo zinatukabili wana Ilala, kwa sababu moja ya ziara yako tulivyokuwa tunasikia kwenye vyombo vya habari ni kutafuta changamoto ambazo zinawakabili wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na sisi kama sehemu ya wakazi hawa. Basi naomba nichukue nafasi hii kukueleza baadhi ya changamoto ili kwa pamoja tuzibebe changamoto hizo na kuzitafutia ufumbuzi kwa kadri utakavyoona inafaa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wilaya yetu ya Ilala inatanuka sana, hivyo basi tunapata changamoto ya ulinzi na usalama. Katika tarafa ya Ukonga ina zaidi ya kata 20 na ina mitaa zaidi ya 102, lakini kata hii ina kituo kimoja cha polisi cha Stakishari. Na mheshimiwa, kama unavyojua, kitabu cha kuandika malalamiko ni kimoja katika kituo cha polisi. Sasa unapokuwa na kata 20, kata 102, watu hawa kama wanapata matatizo pale kwenda kituoni, lazima kile kituo kitaonekana hakifanyi kazi vizuri. Hivyo basi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikusikia ukisema una vituo ambavyo unataka kuvijenga katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hisani yako tunaomba maeneo haya uyape kipaumbele. Maeneo ni mengi, tutayaainisha ili tuweze kukuletea. Nikiyataja hapa nitaweza kutaja kwa upendeleo. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, wilaya ya Ilala inakuwa tuna tatizo la hospitali. Hospitali tunayoitegemea mpaka sasa ni Amana na ilijengwa miaka ya nyuma. Leo hii idadi ya watu wanaongezeka kutoka kituo cha afya kwenda, mfano mtu anatoka Msongola amepata tatizo, kukimbizwa kuja kufika Amana ni tabu, kwa sababu kuna zaidi ya kilomita karibia kilomita 57 mpaka kufika. Kwa mtu aliyepata tatizo la usiku ni tabu. Hivyo basi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jambo hili ni changamoto kwetu.
Ninafarijika kuwepo kwenye wilaya ya Ilala ikiwa ni ziara ya siku ya tano, ambayo ziara hii ni matokeo ya mpango niliosema wakati nawaapisha wakuu wa wilaya. Tuliona huko umuhimu wa kukutana na kuona wakuu hawa wanamwakilishaje rais katika maeneo yao, ili kazi zilizoweza kupangwa kufanywa zinafanyika na zile kero zilizopo kwa upande wa wananchi zinapungua. Tukubaliana nao ya kwamba tutakuwa na mpango kazi unaojumuisha mkoa mzima, sababu bahati nzuri mkoa wetu uko tofauti kidogo na mikoa mingine. Kwa mikoa kutoka kwenye wilaya kwenda makao makuu ya mkoa unakula kilomita 300. Hapo natafuta makao makuu ya mkoa. Lakini sisi hapa tunaingiliana kwa maana ya mazingira, na pia wako watu wanakaa Temeke lakini wanafanya kazi Ilala, wanakaa Kinondoni wanafanya kazi Kigamboni. Tukaona huko umuhimu wa kuwa na mpango wa pamoja ili tuweze kubadilisha taswira ya mji wetu. Nakumbuka wakati nawapisha niliwaambia wafanye hiyo kazi, na nashukuru wameifanya kikamilifu. Lakini tukaona hii kazi ili ikamilike vizuri, lazima tupate sauti za wananchi wenyewe. Tufahamu wananchi wana mtazamo gani juu ya baadhi ya mambo ambayo sisi tumewaambia, ambayo ninyi waheshimiwa madiwani mmewaambia, ambao waheshimiwa wabunge mmeyasema.
Meya hapa na timu yake wamesema, lakini pia rais wetu amesema. Sasa tukienda huko chini tuone kile kinachosemwa huku juu ndicho kilichopo. Wananchi wana taarifa sawa? Tukaona umuhimu wa kufanya ziara ya siku 10, ambayo ziara hiyo imelenga hasa kuwasikiliza wananchi na watu wetu, kwa maana watumishi wetu kazi yao ni kutupa majibu. Kwa namna moja au nyingine, siku 10 zetu hizi, mimi kama mkuu wa mkoa nafanya kazi ya urefa. Natoa pasi kwa mwananchi apige mpira wake, na mruhusu pia kiongozi kwa maana ya mkuu wa idara, mtendaji, naye atuonyeshe uwezo wake. Tunapoona ya kwamba idara inayoongozwa na wewe haishughuliki na mambo yale ambayo wananchi na aliyekupatia nafasi, basi tunapata indicator nzuri ya kwamba wewe hufai kuwa mkuu wa idara. Na wakati mwingine tunaweza kupima pia namna ambavyo wewe unafanya kazi nje ya boksi linaloitwa budget, kwa sababu watendaji wengi kila ukiwahoji wanasema pesa haijaja. 2015-16 kwenye makabrasha tulikuwa na bajeti ya bilioni 446. Pesa iliyotengwa kwa ajili ya maendeleo ilikuwa ni bilioni 44. 2016 2017 bajeti yetu ni bilioni 668. Na hapo tulikuwa na upungufu ambao nilihangaika kutafuta namna ya kuongezea bilioni 72. Maana yake tulikuwa tunakwenda kwenye bilioni 750 kama ile bajeti yetu yote ingeweza kupita. Lakini katika bilioni 668 za mkoa mzima, kuanzia ofisi ya mkuu wa mkoa kuja kwenye kila manispaa mpaka jiji, ni bilioni 172 tu ndio zimetengwa kwa ajili ya maendeleo. Zile zingine ziko kwenye makabrasha mengine ya mishahara, matumizi mbalimbali na kadha wa kadha. Sasa maana yake tuna idadi kubwa ya watumishi, lakini matokeo tulionayo ya ufanisi wa kazi ni mdogo. Hiki ndio kiini cha ziara yetu. Hapa ndipo kwenye moyo wa siku zetu 10. Kama watumishi tulionao hawawezi kufanya kazi na mwisho wa mwezi wanachukua mshahara, manake mpango tulionao ni kuwastaafisha watu kwa manufaa ya umma. Lakini pia kuna wakuu wa idara, mmeshika idara, hakuna kinachofanyika. Unamkuta mpaka mwenyekiti wa mtaa analalamika juu ya idara yako, diwani analalamika juu ya idara yako, mbunge analalamika juu ya idara yako. Wananchi wote wanaendelea kulalamika, lakini kila wananchi wanapoendelea kulalamika, wewe wala hata ustuki kwenye nafasi yako. Inafika hatua sasa watu wanajaa ofisini, na wakati mwingine mpaka wanasema meya hafanyi kazi, manispaa imemshinda, diwani huyu ni tapeli, alitudanganya, mbunge huyu unaona alichoahidi hakijatekelezwa, rais muongo. Matusi yote haya yanatoka na viongozi wanatukanwa, lakini kwa makosa yetu, hasa watendaji wa manispaa zetu. Kwa hilo inatoa taswira ya kwamba wananchi hawapati huduma wanaopaswa kuipata.
Kwa imani waliokuwa nayo ya kuwachagua viongozi wetu kuwa viongozi wetu wa kitaifa, ambao wengine wakatupa mamlaka sisi kuwasaidia katika majukumu yao katika ngazi ya mkoa. Sambamba na hilo, hata katika hizi bilioni 172 watumishi nyie mmepewa majukumu ya kuhakikisha mnasimamia kikamilifu ili miradi iweze kuwa miradi yenye thamani sambamba na pesa inayotumika.